Kwa sababu msanii hawezi kuwa vile. Yule ni msanii anayetaka sifa.
Harmonize.
Msanii mtaka sifa na mtaka mademu. Ndio maana nikakwambia nchi kuna wasanii wataka sifa na wataka mademu. Alafu kuna msanii anataka hela. Kwanza Harmonize naye ni msanii ama ni nani? Ni msanii ama ni nani?
Harmonize. Harmonize ni msanii?
Ah, sio msanii.
Ni nani?
Yule ni gym master labda, sijui unanielewa. Ukienda kwenye peji za wasanii wa Bongo, ni wasanii wachache ambao utakutana na peji inajieleza huyu ni msanii. Ukienda kwenye peji ya msanii unamsema wewe, utasema ni gym master. Mtu muda wote yupo gym.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kwa hiyo unakubali kabisa kwamba Harmonize ananunua viewers?
Yaani masuala ya kununua sio kwamba ndio ushindani, yaani huo ni kushindwa, kukosa mawazo, kwamba unashindwa kupambana, unakimbilia kwenye pointi za kusema kana kwamba eti unanunua. Unanunua ili iweje? Umeona? Lakini hakuna kitu kama hicho. Mtu anayefanya kazi Mwenyezi Mungu anambariki. Ndio hicho tu. Hizi maneno mengine ni propaganda tu za watu kuonekana kwamba ni ushindani na kufeli kwa mtu na kumtakia mtu mabaya. Basi hamna kitu kingine.
Jamaa hanunui viewers kabisa.
Wala anunue, ni kazi zake zinajionyesha, anafanya kazi.
Ni juhudi hizi.
Yeah.
Eh bwana eh.
Hamna kitu kingine.
Unamtetea Harmonize.
No, sio namtetea, ni kweli. Ni kitu ambacho kipo wazi na ni kitu ambacho anakifanya. Kwani watu hamuoni? Mnaona, ndio maana kitu kipo. Yeah, ndio maana inatokea kama hivyo. Mpaka anavunja rekodi ya viewers milioni 1.4 kabla hata ya saa sijui sekunde kadhaa tu. Yeah, ni kazi anaifanya. Kwa watu wanafanya kazi, ndio maana watu wanamuongelea. Laiti angekuwa afanyi kazi wasingemuongelea. Hivyo tu.
Eh bwana eh.
Yeah.
Makonde huyu.
Yeah.
Alisema mwaka wangu.
Ndio.
Kwa hiyo na hii ni dhahiri kabisa kwamba jamaa anaonyesha ukubwa wake.
Yeah, anafanya kazi. Kwa nini asifanye kazi? Anafanya kazi, ndio maana mpaka sasa hivi watu wanamjadili. Unaona? Ungekuwa ufanye kazi wasingekwambia kwamba unanunua, lakini unafanya kazi. Diamond mwenyewe alishasema mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Umenielewa? Kwa hiyo Harmonize matunda yapo, ndio maana wanamrushia maneno, ananunua, anafanyaje, anafanyaje. Kwa hiyo ndio hivyo. Acha pambane na wasanii wengine na wenyewe hata wakifikia kwenye level hizi za Harmonize lazima wataongelewa tu. Kwa hiyo kujadiliwa kupo. Wasema binadamu anakunyima hela lakini hakunyimi maneno. Kwa hiyo acha ongee, watu wanafanya kazi. Yeah.
Ticha Konde.
Ticha Konde kabisa mwanangu.
Kijana kutoka Chitoholi.
Ya kabisa. Anaua anamaliza.
Alisema kwamba huu mwaka ni wa kwake.
Yeah, ni kweli ni mwaka ni wa kwake, lakini mwaka ni wa kwake ndio maana mpaka sasa hivi anajadiliwa. Umeona?
Lakini nimeona Mange Kimambi amemchana Harmonize. Mange Kimambi anasema kwamba Harmonize aache ujinga. Aache ujinga wa kununua viewers.
Mange Kimambi kwa watu ambao wanamjua, Mange Kimambi sio kwamba ni mbaya, ni kwamba anatumia hiyo talent yake alionayo kwamba kuweza kuachana na kuwa challenge watu, sio kuachana of course, ni kuwa challenge tu watu at the end of the day na kuboost up yake na vitu vingine kama hivyo. Yeah, ili mradi aonekane tu kwenye trendings zake, hajapoa hajaboa. Umeona kama unavyonihoji mimi kuhusu Mange Kimambi. Kwa hiyo hii ndio inampa yeye
Ukubwa.
ukubwa wake, kwamba na mimi najadiliwa. Kwa hiyo hichi ndicho anachokipenda.
Nitaka nisome point yake ambayo aliandika hapa, lakini naona kama mtandao unasumbua hivi.
Kwa nini?
Anakuambia Harmonize nishamwambia aache ujinga wa kununua viewers.
Wapi, hamna kitu kama hicho. Ananunua nini? Anafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo na yeye jinsi anavyoposti kwenye akaunti zake, watu wanavyo like na wanavyoposti. Kwa hiyo na yeye anawanunua.
Lakini kitu ambacho kinashangaza watu ni kwamba ngoma hiyo hiyo ndani ya dakika moja viewers milioni 1. Kwa nini masaa 7? Ndani ya masaa 7 viewers milioni 1 wale wale? Ndugu yangu hapo vipi?
Yeah.
Wale tegemea kwamba yani ndani ya masaa 7 viewers milioni 7, yani kila lisaa milioni, kila lisaa milioni. Kama dakika moja milioni 1. Je, masaa 7?
Yeah, bado wataendelea watu kuendelea ku view na inayotegemeana na attitude ya watu, si ndio? Kwamba kila mtu sawa anaangalia kwa wakati wake. Huwezi ukajua by the time ile time ame release hiyo ngoma yake ndio watu wakawa wanaicheki. Kwa tunaangalia tu hivi itakavyozidi kuendelea siku na watu wataendelea kuview, na sasa hivi bado siku ipo na watu bado wanaendelea kuview. Kwa hiyo wataongezeka tu.
Kwa hiyo Harmonize imefikia muda sasa anavunja rekodi za mnyama Simba. Babalao.
Ya kwa sehemu anafanya kweli. Ya kwa sehemu baba lao Simba naye anafanya vile vile. Kwa hiyo tuwezi tukaongea issue za ushabiki. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine mazingira unafika, unaweka ushabiki pembeni, kitu ambacho kinakuwa kweli unasema ni kweli, kitu ambacho sio kweli sio kweli. Basi hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anaonaje kijana anapokuwa anapasua anga za kimataifa kiasi hiki, viewers mamilioni kama hivi?
Nafikiri inabidi akubaliane tu na ukweli kwamba dogo anafanya kazi, unaona?
Kwa yeye kuona kuchukuliaje, kwa ni yeye, kwa siwezi nikamzungumzia sana kusema kana kwamba atajichukuliaje, atafanya nini nini nini, yukoje, siwezi. Lakini hii ni mawazo binafsi. Kwa mawazo binafsi siwezi kumzungumzia mtu kwamba eti ni hivi, lakini dogo anapambana, anapigana, ndio maana inakuwa hivi.
Namba ngapi kwenye game? Namba ngapi Harmonize kwenye game? Mzee wa kuvunja rekodi.
Namba ngapi? Kwa sasa hivi naweza nikamweka hata namba 1 mpaka, yeah.
Bwana, Harmonize namba 1.
Namba 1 ndio.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Na sina mashaka, kwa nini? Yeah, viewers 1.4 milioni, alafu ndani ya lisaa au sekunde kadhaa. Yeah.
Anafaa kuwa mwanamuziki namba 1.
Yeah, anafaa, kwa nini asifae sasa?
Bwana, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo wakipambana naye anapambana. Kwa hiyo ni issue ni kupambana. Umeona? Kwa hapo tayari amesha break records. Kwa hiyo ndio maana unaona iko hivyo. Yeah.
Mzee wa kufake views.
Hauwezi kufake views. Una fake vipi views?
Wewe mamilioni yote hayo.
Kama unaweza kufake fake na wewe. Fake na wewe afu tuone. Kama unaweza kufake, fake na wewe.
Na mimi ni fake views.
Vile vile afu uone. Unaona? Ndio.
Huyu jamaa nishamaliza naye. Neno la mwisho kwa Harmonize.
Aendelee kupambana, aendelee kumwomba Mungu na atafika mbali, na alikuwa anasema mwaka wake na kweli inakuwa mwaka wake. Kwa hiyo aendelee kupambana, asikate tamaa. Yeah, Mungu ndio anayefanya, Mungu ndio anayegawa riziki.
Bakhresa.
Bakhresa number 1 in the town.
Au sio?
Yeah.
Bwana. Lakini inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi yani ana yani muda mwingi sana anawekeza kwenye mapenzi, analalamika lalamika, nimeacha, sio nimeachwa, mara bango Kinondoni limewekwa. Kwa nini Harmonize anakuwa anawaza mapenzi muda wote?
Mapenzi ni kitu ambacho kila binadamu anacho. Yeah, sio kwamba ni yeye tu. Mapenzi ni hisia. Mapenzi ni tunasema ni tamaa za kila mtu anacho. Umeona? Hata wewe unayenioji mimi hapa. Wewe unaishi na pia mwili wenyewe pia unahitaji. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kipo tu. Kwa hiyo sio issue kubwa kana kwamba eti kujadili eti sijui anaishi sijui anajihusisha sana na mapenzi then ndio maana labda kwenye game labda anaweza kushuka. No. Mapenzi ni kila mtu anayo. Mna Diamond ana cheat kibao, kazaa na Zari, kazaa na Wema, no, kazaa na Zari, kazaa na Tanasha, mara hajakaa vizuri alikuwa na nani tena sasa hivi watu wanamzungumzia sijui yuko Zuchu mara sijui nini.
Zuchu.
Umeona? Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kipo tu. Acha kila mtu apambane.
Sasa bwana, mashabiki wa Harmonize mna tabia ya kumtetea tetea Harmonize hata pale anapokosea.
Hamna kitu.
Mnamtetea Makonde, Makonde anakosea, nyinyi mnamtetea.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Kama jamaa anakosea mnamchana tu kwamba bwana Konde Boy unazingua wewe, acha mambo yako bwana.
Anapokosea lazima tutasema, lakini ambapo yuko sawa lazima tuseme pia. Hatuwezi tukabase kwenye upande mmoja ili aweze kusonga. Umeona? Yeah.
Sawa bwana, jina nani bro?
Jina naitwa Skadi Sanga. Yeah.
Sanga.
Yeah, Sanga.
Okay. Sasa bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
Yeah, boss. Iko vizuri, inatisha.
PTV Tanzania.
For Tanzania, PTV Tanzania.
Ili baadaye ukitafuta tafuta kwenye YouTube huko ujione PTV Tanzania.
Haya. Haina shida, tutaendelea kuwafuatilia na muendelee kufanya kazi na nyie pia mtafika mbali, msikate tamaa. Kwa hiyo hata nyie pembeni vile vile mnaweza mkajadiliwa vibaya kama kina Harmonize. Kwa hiyo mkikata tamaa ndio basi tena TV imekufa.
Pamoja sana bro.
Haya, kazi njema. PTV Tanzania. Yeah. Imeisha hiyo bosi wangu.
Pamoja.
PTV Tanzania pamoja bosi wangu. Haina shida.
Kwa sababu msanii hawezi kuwa vile. Yule ni msanii anayetaka sifa.
Harmonize.
Msanii mtaka sifa na mtaka mademu. Ndio maana nikakwambia nchi kuna wasanii wataka sifa na wataka mademu. Alafu kuna msanii anataka hela. Kwanza Harmonize nani, msanii ama ni nani? Ni msanii ama ni nani?
Harmonize. Harmonize ni msanii?
So msanii.
Ni nani?
Yule ni gym master labda, sijui unanielewa. Ukienda kwenye peji za wasanii wa Bongo, ni wasanii wachache ambao utakutana na peji inajieleza huyu ni msanii. Ukienda kwenye peji ya msanii unamsema wewe, utasema ni gym master. Mtu muda wote yupo gym.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.